Ungeona mambo mazuri makubwa mengi. Kwa hiyo sisi tuna dunia yetu tumejitengenezea, na hiyo dunia yetu tuliyojitengenezea ndio maana uwezi ukaona kama kwao wanalinga na Wesu Wesu na Barua si Barua sijui.
Kibarua.
Yaani wewe mchezaji mdogo kama Barua ndio unatoka kwenye madunduka dei unarudi mtaani unasema umemwona Barua. Hivi Barua unakuja kunitambia mi Barua wewe? Unakuja kunitambia Wesu Wesu.
Una akili kweli?
Hivi mimi nikianza kutaja hivi wewe umeona Max Nzengeli leo kama cheza Kazadi fullback namba 2, wewe umeona?
Wewe timamu kweli?
Ulijua hilo? Yaani kuna mechi tunakuja kufanya roho mbaya.
Fujo.
Roho mbaya. Si mlisema watachezaje Max, Chama, Azizi na Pacome. Kuna mmoja hapa sasa Max kumbe anaweza akaja kaswitch akacheza fullback ya kulia. Yaani anakaba hapo anaenda kuongeza mashambulizi. Hiyo ni roho mbaya ambayo inaandaliwa tarehe 8. Mimi nawaambia uwanja kama watashindwa yani bora wasilete timu, na kama wataileta basi mashabiki wao wasije, watu wache wenyewe.
Kwa nini?
Tumepanga kufanya ugaidi mzito shehe. Yani tarehe 8 hakuna, unajua hakuna umswalie mtume, hakuna ujamaa. Unamwona kama huyu tumemletea ujamaa, yani kwa sababu tumemwalika, kwa sababu tulioalika wote wamekataa. Yani kaalikwa Wydad kakataa, kaalikwa ule Orlando Pirates kakataa, kaalikwa Mamelodi kakataa, kaalikwa National Ahli kakataa. Kila mtu anaogopa mziki wa Yanga. Hasa huyu kwa sababu alikubali na timu ya jeshi na makubaliano ndio alikuwa kama haya kwamba bwana nakuja lakini usiniadhibu sana. Yaani ni hukumu kwa level yangu. Ndio maana unaona kuna muda tumemchanganyia hadi Dennis Nkane acheze namba 2, yani ili mradi. Lakini kuna shughuli zetu. Sasa kwenye shughuli zetu sasa. Kwenye shughuli zetu.
Ndio mambo yanakuwa magumu.
Djigui Diarra kaka golini. Kwenye shughuli zetu leo ya Okwasi sijamuona Otola hapa. Kwenye shughuli zetu yule bwana yupo. Kwa hiyo huyo si Kitale, wanasema wana Kitale, si wana Kitale, si Kitale.
Kiwalaza.
Huyo Kitale ajua kabisa kuna Yao Kouassi Otola ambaye anakuja anakushambulia na anakukaba kijeshi jeshi. Oya.
Godi no.
Oya.
Godi.
Kwenye shughuli zetu oya.
Godi.
Unamwona ule muda ule? Unamwona ule Duke Abuya ule? Oya, Pacome Zouzoua sijui leo umemwangalia au ukumbuki ubolozdadi fulani hivi. Ukumbuki ule National Ahli alofanya ule mbaya. Sasa leo alikuwa anapasha misuli moto. Pacome Zouzoua shughuli yake tarehe 8. Oya, wasije. Oya, na kama watakuja. Oya, kama watakuja. Hapa zile ni zinaitwa ambulance nini? Si ndio migari ya wagonjwa ile? Iongezeke. Watapata kesi. Ile migari ya wagonjwa iongezeke tarehe 8. Hapa marehemu watapatikana.
Mzalamu asije akashindwa kumbeba bure.
Tena huyo Mzalamu wa Bonyokwa huyo. Huyo ndo asije kabisa huyo.
Atashindwa kumbeba.
Yule Mikoi sijui ni Kisugu mwenye kichwa kama golongondo. Asije kabisa huyo. Tutafanya unyama ambao haujawahi kufanyika kwenye nchi.
Sasa Godi, jana wao walikuwa na shughuli yao hapa.
Golongondo wao.
Jana.
Jana walikuwa na
Wao hawakuwa na shughuli.
Bwana,
Sikiliza, huu uwanja ulikuwa Nisikilize, huu uwanja ulikuwa hujatumika muda mrefu.
Hujamuona?
Na uwanja ulikuwa hujatumika muda mrefu, unajua kwenye vitu ukienda ukigusa hivi vumbi. Ukigusa tu hivi vumbi limejaa.
Kwa hiyo walikuwa
Tulitafuta wafanyakazi wa kuja hapa kuja kutoa toa uchafu ndani ili si leo tuje kustarehe. Na jana kweli wewe umeona leo si hapa kuna mtu katoka na leso kuja kufutafuta kiti.
Hakuna, hakuna.
Si tumekuja tumekuta pashafutwa na madunduka. Wananchi tumekuja kustarehe. Wao walikuwa wanasafisha uwanja.
Wanatambia lao Debora akapiga mita 30.
Debora. Debora. Wa kike wa kiume wewe Debora.
Debora Fernandez midfield hiyo.
Debora.
Nani? Ah, Debra na Debra.
Hiyo Debra pronunciation
Debora. Sasa mwambieni kwenye hili taifa kuna kamanda anaitwa Ibrahim Bacca. Huyo ni kamanda wa jeshi. Si mnaelewa?
Na kikubwa, Hii kodi anayosema zingatia mwisho.
Mwelezeni mapema. Na nitataka shairi la Bacca hapa.
Sikiliza, kodi anayozungumzia Godi, zingatia mwisho Ibrahim Alafu wana
Bacca. Debora anatabakwa na Bacca. Si mnaelewa? Yaani Debora atakabwa na Bacca atambaka kweli. Sio masiala yani. Huyo Debora mwambieni kuna Ibrahim Bacca. Jeshi, nipe shairi la jeshi kwanza. Nipe shairi la jeshi Ibrahim Bacca. Kamanda. Kamanda. Liko hapa anakuwepo automatically.
Automatically.
Bwana Godi Yanga anataka shairi la Ibrahim Bacca.
Kamanda.
Tupige tu la Yanga.
Anakaba mpaka nini yani?
Tupige tu shairi la Yanga la kiujumla.
Au tupe lile.
Shairi la Argentina lile.
La Argentina. Wananchi hapa nataka nisikie Yanga hiyo, au sio? Hii Yanga kweli noma kama shoti ya umeme.
Yanga hiyo.
Aziz Ki, Clatous Chama halafu na Pacome.
Yanga hiyo.
Golini hana huruma Dube mwana mfalme.
Yanga hiyo.
Hivi wataleta timu ama watatukimbia?
Yanga hiyo.
Golini hana makeke linajua kutupia.
Yanga hiyo.
Umwite Jean Baleke halafu Duke Abuya.
Yanga hiyo.
Kulia hakuna kulala, anapanda na kushuka.
Yanga hiyo.
Yao kwa sia tola kushoto Shedira Kiboka.
Yanga hiyo.
Tayari washashona sanda, tarehe 8 kuna kaburi.
Yanga hiyo.
Wakija tutawakanda, tutawashona vizuri.
Yanga hiyo.
Bora wasilete timu, tunawaambia kabisa.
Yanga hiyo.
Tukutane tarehe 8. Mimi nimemaliza. Hii ni protocol.
Kama watakuja.
God akiongea ongezi mtu neno.
Tarehe 8 goli 8. Manara alifanya utambulisho hapa.